Pita masaa kadhaa baada ya kusema vile, kila mtu akaja akanishika miguu yangu. Ushaona? Hadi bibi naye akanishika miguu yangu kaniinamia. Yaani ni hivyo hivyo. Baada ya hapo tukarudi tena tulikotoka. Ila kwa siku ya pili mchana wake au asubuhi yake kulivyokucha, bibi kuanzia hapo akawa hataki nimwamkie. Yaani kuanzia toka tulivyotoka katika tukio hilo la utambulisho nilivyorudi, bibi akawa hataki nimwamkie.
Walikuwa wanakushika miguu kwa ishara kama ya kukupa heshima hivi, kama kukusujudia ama kukushika miguu vipi?
Yaani nadhani ni ushawahi kutazama movie za Kikorea zilivyo. Movie za Kikorea kwamba ana mtindo yule anashika afu anakusujudia miguuni au anakuchumu kwa ishara ya ukuu, ndo wao ndo alikuwa ananifanyia hivyo.
Kwa ishara ya ukuu.
Sasa baada ya hapo aliponizuia nisimwamkie, kwanza nilimwamkia hakuniitikia. Baada ya hapo nikamrudia tena, nikajua labda hajanisikia, nikamfuata kule kule nikamsalimia. Akasema sasa hivi sipaswi kuitikia salamu yako, inabidi wewe ndio ufanyeje? Inabidi mimi ndio nifanyeje? Nikusalimie wewe. Ndio ilivyokuwa.
Yaani bibi yako wewe ndo akusalimie, wakati yeye sasa yeye ndo ni mkubwa kwako.
Yeah, ni mkubwa kwangu, lakini ndo hapo niliposhangaza, ndo nikaamua kumuuliza, nikamwambia bibi, sasa wewe ni mkubwa kwangu au wewe ni bibi yangu, iweje leo niamkie afu mimi ni mdogo? Akanambia unakumbuka tulipoenda jana? Nikamwambia ninakumbuka. Kule umepewa nini? Nikamwambia sielewi nimepewa nini. Umeona? Akanambia kule umepewa cheo cha uchawi. Umeshaelewa? Afu ni cheo kikubwa sana. Na pindi ukikataa hutoweza kuishi, au iko kitu chako ulichokuwa unakitaka kitoke hakitoweza kutoka. Kwa hiyo ili kitoke inabidi ukubali kukaa kule. Ushaona? Ndo alichokuwa ananiambia hivyo. Kwa hiyo ikabidi nimkubalie, nikamuuliza kwa hiyo itakuwa ni kila siku utakuwa unaniamkia au ni vipi? Akaniambia yani ni daily au ni kila sio mbele za watu.
Hata mbele za watu.
Aliniambia ni tukiwa wawili. Ila mimi ile tabia sasa sijaizoea. Ilikuwa nikiamka asubuhi namsalimia, lakini yeye haitikii. Kila nikimsalimia yeye ananiambia, wewe ukumbuke nimekwambia nini? Umeona? Na yeye haruhusiwi kabisa kuitikia. Kuna siku nakumbuka walikuja wageni nyumbani. Walipokuja wageni pale katika ongea ongea nini, na mimi nilikuwa nimetoka. Nilivyorudi ikabidi niwasalimie wageni wote. Katika hali ya kuwasalimia wageni wote nikamsalimia pamoja na bibi. Bibi akaitikia lakini kiunyonge fulani hivi. Yaani kaitikia lakini unaonesha kabisa ile salamu hataki kuitikia, Hana namna.
Hana namna
Sasa walivyoondoka wageni, wameondoka kama mida ya saa moja moja. Kwa hiyo ilivyofika wakati wa kula tukala na bibi pale tulivyomaliza. Ilivyofika jioni au ilivyofika usiku wake, ikabidi tuende kule aliponiambia leo sasa ndio unaenda kutolewa hiko kitu. Akachukua kama kawaida yake, akachukua ungo akaniambia panda, nikapanda, akaniambia fumba macho, nikafumba. Ile kufumbua, akaniambia alivyoniamrisha fumbua, nilivyofumbua tuko sehemu ile ile ya uwanja.
kwenye ule uwanja na watu wakiwa wengi hivyo hivyo.
Wengi vile vile. Na alivyoitwa bibi, tulivyofika ile eneo, yule mzee ambaye nilikuwa namfahamu katika kijiji hiki akamwita. Alivyomuita bibi akaenda. Alivyoenda akamwambia itabidi ulale hapo. Umeona? Bibi aliamrishwa kulala huku mimi nashuhudia. Bibi akalala, yule mzee akachukua bakola au fimbo akamcharaza.
Akiwa hivyo hivyo uchi.
Akiwa hivyo hivyo uchi anamchapa. Sasa mimi ikabidi kutokana na yule pale ni bibi yangu, uchungu kaniingia, ikabidi niende nikaulize kwa nini unamchapa? Akanambia kaitikia nini? Kaitikia salamu yako huyu leo.
Alimchapa bakora ngapi?
Alimpiga sana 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 kama 10 15. Yani alimpiga sana. Alafu ukiangalia uhalisia wa bibi alikuwa ni kikongwe sana. Lakini tukiingia katika hali ile inakuja hali ya ujana, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo kamchapa bakora nyingi sana. Yeah.
Kwa baada wewe ukaenda kutaka kumtetea sasa bibi, na wewe ukiwa uchi pia.
Na nikataka kumtetea katika, yani ni ile ile hali halisi.
Yaani in short watu hapo wote walikuwa wako watupu.
Wako watupu, isipokuwa huyo mzee ambaye nilikuwa namfahamu, yeye ndo alikuwa kafunga tambara hapa eneo la kitovu. Yeah. Yeye peke yake ndo ana alama ya tambara.
Kwa wameficha kitovu tu, mambo mengine yote yako wazi.
Yaani yote yako wazi kama tulivyozaliwa. Kwa hiyo sasa nilipomuuliza yule mzee akaniambia
Kulikuwa kuna vijana wengine ama kijana alikuwa ni wewe tu?
Vijana kwa vijana walikuwepo, ila isipokuwa rika langu kulikuwa hamna.
Ulikuwa mtoto si kijana.
Nilikuwa mdogo. Ila vijana makamu ya mjomba, kaka, nani walikuwepo. Sasa tuliporudi kule katika hali halisi, bibi asubuhi yake akaniambia, umeona nilichofanyiwa leo? Kwa hiyo itakiwa mimi nifanyeje? Wewe utakiwa unifanyeje? Unisalimie. Kwa hiyo kuanzia leo mimi nitakuwa nakusalimia na naomba uitikie. Ina maana usipoitikia mimi nitaenda nitauliwa kabisa. Ndio kauli yake. Kwa hiyo mimi nikamkubalia, haina shida. Ila mimi nikamuomba ombi moja pale pale, nikamwambia bibi, unajua hadi sasa nina umri mkubwa sana. Alafu wenzangu, watoto wenzangu naocheza nao wote wanaenda shule. Alafu mimi da mchana ya kwenda shule mimi niko nyumbani saa yote.
Ulikuwa hujaanza kusoma?
Nilikuwa bado sijaanza kusoma.
Yaani mpaka unaenda unatoka kwa bibi mzaa mama unaenda kwa bibi mzaa baba ulisikia.
Bado. Kwa hiyo sasa ikabidi baada ya kumwambia hivyo, ikabidi anipeleke shule. Ila naye akanisisitizia kwamba unaenda shule lakini ni marufuku kuwaonesha wenzio hali halisi, kama yule bibi yule mzaa mama alivyoniambia. Yeah.
Na mara ya mwisho sasa kukupeleka kwenye ile nani, kwenye ule uwanja, si alikwambia sasa leo ndio unaenda kutolewa, na hakutolewa pia.
Na sijatolewa pia, yani nilikuwa ni vile vile. Yeah.
Alikuwa anamaanisha nini bibi?
Sijajua, ila kadri zinavyoendelea sasa ninapokuja kupata akili, niko darasa la 3, nikajua kwamba hii hali haitokuja kutoka tena. Yaani nilivyoelewa nikajua kabisa hii hali haitokuja kufanyaje kutoka tena, bali bibi alichofanya kunisajili katika tu chama lake la uchawi. Ndio.
Akawa alikuwa anatumia ile kama pointi ya kutaka kukushawishi wewe kwenda, kwa sababu anafahamu wewe unatamani kutoka katika hiyo hali.
Yeah.
Kwa hiyo akikwambia twende huku utatoka.
Yeah. Na mimi ndo nilikuwa namfuata. Kwa hiyo ndo alitumia udhaifu wangu ili kuniingiza katika chama cha uchawi. Yeah. Ila wakati naendelea kusoma kwa kila siku, naenda shule, narudi, naenda narudi, ile hali ilikuwa inaniasili sana. Sasa siku moja katika mazingira ya shule tuliambiwa tukafate kuni porini, sawa? Wanafunzi tulichukua wanafunzi kama 6 7, tukaambiwa tukafate kuni. Umeona? Tulivyoenda kuchukua kuni kule, tulivyofika kule kulikuwa na nini ile bwawa. Ushaona mto. Tulifika kule watoto wengi sana walitamani kuogelea na wengi waliingia kuoga, ila mimi nikawa nashindwa kufanyaje kwenda kuoga. Kwa sababu gani? Najijua hali yangu kwamba nikienda kuoga nitaonekana. Lakini walinishawishi sana, waliniambia tuoge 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 tuoge. Ikabidi mimi nikubali. Ushaona? Ikabidi nikubali, nikaenda kuoga. Katika mazingira ya kwenda kuoga, ila nilitoa tu shati yangu ya shule nikabaki na bukta ya shule. Nikaogea bukta ya shule. Ila sasa kwa bahati mbaya kile kishikizo ambacho nilichokifunga kwa ajili ya kushikizia bukta yangu au kushikizia nisionekane bukta ikae, sijui tuseme kilitoka, sijui kilifunguka, umeona? Sasa maji yalivyokuwa na nguvu ikabidi ile bukta ifanyeje, ikatoka bila mimi kufanyaje, bila kuelewa. Na ilipofika muda sasa kutoka nje ya maji, na mimi nikajitoa vile vile nikiamini bukta yangu ipo, kumbe haipo, sikujiangalia. Sasa nilivyotoka ndani ya mto nafika mbele, kuna rafiki yangu ndo akaniita. Alivyoniita nikageuka hivi, akaniona, "Hey, Rama uko uchi." Umeona, kipindi hiko kabla sijaanza kuitwa Shehe Tambo. Umeona? Wakaniambia Rama uko uchi. Umeona? Sasa nilivyojiangalia nikaona kumbe niko uchi. Ikabidi nirudi tena kwenye maji huku nikipiga kelele nyingi sana. Wale watoto wakakimbia kwa uoga. Walivyokimbia wakaenda wakarudi kijijini, walivyorudi wakaenda kuwaita walimu. Walimu walivyokuja wakaja tena na kundi la wanafunzi. Umeona, ikabidi waniambie toka kwenye maji, kwa sababu umri wangu ulikuwa mdogo, walikuwa wanajua labda sina aibu, sina nini. Ikabidi wanitoe kwenye maji. Ile natoka kwenye maji ndo wanafunzi wote wakanishuhudia hali yangu ilivyo. Hata walimu nao walishangaa kuniona nikiwa na jinsia mbili. Ni hivyo. Ndo hapo siri ilipovuja kijiji kizima, wakafahamu kama mimi nina jinsia mbili. Sasa baada ya siri kufichuka, ikabidi walimu waniambie twende shule, kutoka kule bwawani tuelekee shule. Sasa kuna mwanafunzi mwenzangu alikuwa ana bukta mbili, yani ana nguo ambayo ilikuwa ya shule na kuna nguo ambayo kavalia ndani sio ya shule, Ikabidi anitolee ile ya shule niivae, abaki na ile ya ndani, baada ya mwalimu kumwamrisha.
Kwa hiyo kwako ikawa imeenda na maji hapo.
Ya kwangu ndio ilikuwa mule mule bwawani kwenye maji. Yeah. Basi baada ya kuvaa mimi nikakurupuka tu, nikawaacha mbio nikakimbia. Nilivyokimbia ndio nikakimbilia nyumbani. Nilipofika nikaingia ndani kwa spidi. Kuingia ndani kwa spidi, nilipofika ndani nikafunga mlango wa chumba changu nikaa nalia. Nimelia, nimelia, nimelia muda wote. Bibi ananiambia fungua mlango, fungua mlango, fungua, nikasifungue. Ikabidi bibi aingie kwa staili anayojua yeye kule ndani. Umeona? Alipoingia kule akaniuliza kimekupata nini? Ndio ikabidi nimuelezee kwamba kulikuwa na 1 2 3, kwa siri yangu iliyokuwa naificha kipindi chote imefanyaje? Imefichuka. Na pia nikaendelea kumlaumu bibi, umenidanganya kipindi chote, tunaenda kutoa, hatujaenda kutoa, tungeenda kutoa mimi wasingeniona. Umeona? Sasa wewe umeshindwa kwenda kunitoa, umenidanganya tu kipindi chote, ona ameniona, siri imefichuka. Ni ndio hivyo nikaa naendelea kulia japo kanibembeleza sana. Yaani kanibembeleza, lakini mimi nilikuwa nalia kwa uchungu wa hali ya juu. Sasa ikafikia kipindi mpaka nikataka kujizuru. Ushaona? Tuseme nilitaka sijui kujifanyia operation, yaani nilitaka hata nikate moja kwanza ili nibaki hata na moja bila kujua kama itaniletea madhara fulani, kwa sababu na ile aibu niliyoipata.
Sasa unataka kukata ipi hapo?
Hapo nilitaka tu niondoe ya kiume ibaki ya kike. Ndio nilitaka nifanye hivyo. Kwa sababu ile ya kiume ilikuwa na umbile lake dogo, alafu ya kike ilikuwa kila tunavyoenda inazidi kufanyaje? Inazidi kutanuka, japo haja zote au haja ndogo ikija natolea kwenye ndogo, lakini nilikuwa naona kabisa kwenye upande wa kike ndio inazidi kukua, huku kwenye ndogo bado iko vile vile. Sasa
Akoko kwenye kike kule hata zile mambo ya ukuaji nayo yalikuwa yanatokea kule pia.
kwa kipindi kile tuseme kilikuwa ni bado.
Ah, bado.
Ilikuwa ni bado, umeona? Sasa baada ya kumueleza bibi hivyo ndo nalia vibaya mno. Bibi akaniambia basi tutatatua tatizo. Cha kwanza kabisa wale wote waliokucheka, wale wote waliokucheka, waliokufanyeje, waliokuona, tutawasaulisha, hawataweza kukuona. Ushaona? Hawataweza kukucheka, hawataweza kwa hiyo usijali, kesho inabidi ujiandae kama kawaida, uelekee wapi? Shule. Ila leo kwanza inabidi tutoke twende kule tunapoenda tukaeleze tatizo lilipokuwa. Ushaona? Ikabidi twende kwa staili ile ile ya ungo tunaopitia, tukaenda. Tulipofika kule bibi akaenda akasimama mbele ya kile kijukwaa niliosimamishwa siku ya kwanza kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya kupewa cheo hiko alichokuwa anakisema. Sasa baada ya hapo yule mzee ambaye nakwambia yupo katika kijiji chetu, ila sasa hivi ni marehemu, aliyokuwepo kule, akatoa amri yake, akasimama juu baada ya bibi kueleza kwamba yaliyonisibu mchana. Alieleza kwamba mjukuu wangu kimemkuta hivi na hivi na hivi na hivi. Yule mzee ndo akasimama juu akasema, angalieni katika hao wote waliomuona huyo, kama kuna mtu ana mtoto wake amwekee alama anayojua yeye, ili hata siku sisi tukienda ijulikane huyu mtoto wa fulani. Ndio alichokuwa anakifanya hivyo. Kwao walichokifanya wao au alichokisema yule mzee, akaniita pale jukwaani pale aliposimama yeye, akaniambia kwamba wewe usijali, ila wote ambao waliokuona waliokucheka sisi tutafanyaje, tutashughulika nao, ila kiufupi hao sasa kipindi ambacho yeye anachoniambia kwamba tutashughulika nao, mimi nikaambiaje, wewe umesema kwamba kuna wale ambao wana watoto zao hapa, wale wenye watoto zao, je, ukiwabakisha nao si wataendelea vile vile kunicheka? Akanambia hao tutawekea ndo hizo alama unazijua wewe kwamba zitawasaulisha. Ushaelewa? Zitakuwa zinawasaulisha kabisa, kwa hiyo watakuwa hawakumbuki chochote. Basi mimi nikakubali, nikasema haina shida. Kwa hiyo tukarudi na bibi hivyo hivyo. Sasa yule mzee ilikuwa tukienda kule ndio nakumbuka kama kuna mzee fulani, ila tukirudi katika uhalisia huku simkumbuki kabisa, haji katika akili yangu.
Hata ukimuona hivi barabarani.
Hata nikimuona yani haji kabisa katika akili yangu, na wala sifikiri kama huyu nilimuona sehemu. Ya ni hivyo. Sasa siku ya pili nilivyojiandaa nikaelekea shule, nilitaka kuangalia kwamba nachekwa au sichekwi. Nilivyoenda, lakini nilichokikuta kule ni tofauti. Yaani vile walivyoniambia ni kama walinidanganya, kwa sababu vicheko vilikuwa ni vingi sana. Yaani kiasi kwamba hata baadhi ya wanafunzi wenzangu wakawa Wananivuta hadi nguo anione.
Wale wababe wababe wale
Wababe wababe ambao wasioshuhudia waliambiwa kwa wakataka washuhudie. Hivyo wamenivuta yani kilazima. Nikatoka nikaenda ofisini kwa walimu, lakini baadhi ya walimu walisapoti, lakini baadhi ya walimu wengine walikuwa tu wanafurahia na wao walitaka washuhudie waone ambao hawajaona, yani kwao ilikuwa kama jambo la ajabu.
ambao hawajaona maonyesho fulani hivi. Mm.
Basi nilivyoona vile ikabidi mimi nirudi tena nyumbani.
Mm.
Huku nalia, nikachukua vitu vyangu nikasema narudi kwa bibi mzaa mama nyumbani kwake.
Mm.
Bibi akanizuia akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia narudi kwa bibi kwa sababu wewe umenidanganya, unaenda kutoa, si mnaambia walimu na watu wenu au mnaambia walimu kwamba mnawasaulisha, sijui mnawakomesha, lakini nimeenda kule nimezidi kudharaulika, nimevutwa vutwa, nimechaniwa nguo. Bibi akasema ndio imefikia stage hiyo, ndio basi sawa, sisi tutakomesha. Umeona? Ila kipindi hiko nakumbuka ndo ilikuwa darasa la 7 walikuwa wanamaliza. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi cha kinakaribia mahafali. Ushaona?
Mm.
Sasa nakumbuka siku ya mahafali, yani mahafali ya darasa la 7 na ninavyokumbuka ndo tulitoka pale na bibi. Nikamwambia bibi mimi naenda shuleni. Nilivyoenda shuleni ghafla nikaona kundi la watu sana wanakuja pale shuleni ila tofauti. Umeona? Hapo kabla ya wale ambao walionitania, sijui waliofanyeje, hawajafanya chochote. Ila nilipofika eneo la shule ndio nikaona kundi la watu wengi sana ndio linakuja pale shuleni. Sasa kilifika kipindi kile cha chakula pale shuleni kwenye mahafali.
Mm.
Wale watu wakawa wanazagaa zagaa, lakini wale watu ndo wale ambao mimi nilikuwa naona wapi kule uwanjani usiku nilipokuwa naenda na bibi. Sasa walipofika pale shuleni pale, wao wakaanza kufanyaje? Yani wanamfuata, yani tuseme walikuwa kama kila mtu ananiangalia mimi, nikimwangalia anamuonesha kidole mwanafunzi mwenzangu, akimuonesha kidole nikitikisa kichwa anamshika, akimshika yule mwanafunzi anaanguka. Ndio alichokuwa akikifanya pale. Yani ni kama
Ah, yani walokuja ni wale wachawi sasa.
ni wale wachawi ambao waliofika pale. Yani ni kama wakawa wananiuliza, yani ndo huyu aliokuwa anakucheka, ndo huyu, yani ndio nilikuwa nafanya hivyo.
Wao watu wengine hawawaoni ila wao ndio wanawaona.
Mimi peke yangu nilikuwa naona. Sasa ikafikia kipindi wakawa wanafanya vile, wanadondoka wanafunzi wengi sana, yani kiasi kwamba hadi walimu. Kwa hiyo nikiulizwa tu huyu, mimi naitikia, nikiitikia anadondoka. Umeona? Sasa ikafikia wakati mpaka nikapagawa, nikawa napiga kelele vibaya mno. Umeona? Sasa wale ambao waliokuwa wazima, waliokuwa waliodondoka wale, tuseme kwa baada ya hapo bwana mkubwa, tulivyotoka pale kwenye mahafali ikawa fujo fujo, wazazi wa vijijini wakapata taarifa kwamba kule kuna matatizo shuleni, watoto wanaanguka ovyo, wanapiga makelele.
Mm.
Kwa hiyo kila mzazi akatoka kwenda kumchukua kijana wake. Umeona? Kuna ambao wazazi waliochukua watoto wao wakiwa wamelala, wameanguka, wamefanyeje, wengine kabisa wamekufa kabisa.
Mm.
Umeona? Ila kuna wanafunzi wengine wamekimbia kusipojulikana, yani wanakimbia kimbia tu ovyo. Sasa taharuki.
Taharuki yani.
Sasa baada ya pale bibi akanipa connection, akaniambia nirudi wapi? Nyumbani. Ila tambua pale bibi namuona mimi na wale watu wake, mimi peke yangu. Umeona?
Mm.
Sasa baada ya hapo nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikafanya shughuli zote za nyumbani kama msosi, kama kula, lakini nilikuwa na mawazo. Lakini kila nikitaka kula, lakini nafikiria juu ya kile kitu kilichotokea.
Kilichotokea.
Nikaa nawaza wale walioanguka wamekufa, wale wameanguka wamefanyeje? Umeona? Ikiwa kama wamekufa ina maana nishabeba dhambi ya nini? Ya kuua hapo. Kwa hiyo hiko ndo nikawa nakihofia. Sasa ilipofika jioni pale tena, baada ya pale bibi kwanza hajarudi hadi mida hiyo, nakuja kustuka mpaka nakuja nikaja nikalala.
Mm.
Nilivyolala nakuja kustuka bibi ananiamsha. Alivyoniamsha sikujua karudi saa ngapi. Alivyoniamsha akaniambia itabidi twende, tushachelewa kule tunapoendaga kila siku.
Mm.
Umeona? Alafu leo kuna kitu muhimu sana.
Mm.
Sikujua ni kitu gani, ikabidi mimi nijiandae kama kawaida yangu, nikavua nguo zangu zote na yeye ikawa tena hana haja ya kuvaa kaniki. Yeye tena akaa na yeye vile vile mtupu. Tukawa tushazoeana. Na mimi
Wewe na bibi yako yani mnaonana tu kawaida.
Ukawa unamwona kama nilivyokuwa mimi tu kawaida, ushangai.
Yaani sishangae kutoka na ile hali kila siku inajirudia na nishazoea, na yeye kikubwa alichokuwa ananisisitizia nisimwambie mtu yoyote. Yaani hivyo. Na mimi kweli niliweka siri moyoni mwangu ili mradi nipone tu tatizo langu lilokuwa linasumbua. Sasa baada ya kutoka pale na bibi, kama tukatumia njia ile ile ya kupanda kwenye ungo, fumba macho, tunatokea kule. Sasa tulipotokea kule nikataharuki. Sawa. Nimetaharuki kwa sababu ile idadi ya watu ninaoonaga kule nikakuta mfanyaje wameongezeka wengi sana. Ila sikujua ni wakina nani. Kama kawaida nikapewa heshima yangu kama kiongozi au kama mfalme eneo lile au kwa kutukuzwa cheo changu. Nilifika nikapanda kwenye jukwaa, wakaniambia itabidi upande hapa utoe amri za kutuamrisha tuwafanye nini hawa watu. Sikujua ni watu gani. Nilivyoenda nikapanda pale kwenye jukwaa ile naangalia ndo nakuta kuna walimu, kuna wale wanafunzi ambao walioanguka kule shuleni, yani watu mbalimbali ambao waliokusanyika kule shuleni ambao niliowagusa wale wakaanguka.
Hiyo shule bado ipo mpaka sasa hivi.
Hiyo shule bado ipo hadi sasa hivi, iko hapo jirani hapo.
Inaitwaje?
Inaitwa Nyanjati Rufiji.
Nyanjati Rufiji.
Nyanjati Rufiji.
Hilo tukio lilitokea kweli, watu walianguka kwenye maafa.
Yaani limetokea, yani hadi leo ukisema umkamate mzee yoyote umuulize 2008 kilitokea nini atakwambia. Yeah.
Na wewe ndio ambao ulikuwa mhusika. Kwa sasa hivi watu kwenye kijiji wanafahamu
Wanafahamu, ila sasa wakongwe wakongwe ambao walikuwa na wana
au umewazima tena kimadawa madawa tena.
hamna. Baadhi wapo na hata mtu ukimweka atafikiria, atakwambia. Lakini sasa ni hivyo, wachache sana wanaofahamu hivyo kitu.
Sawa, baada ya kuambiwa utoe amri sasa kama kiongozi pale.
Baada ya kutoa amri, kuambia nitoe amri pale, sasa sikujua ni amri gani ya kuitoa kwa sababu mimi nilikuwa mgeni na mambo yale. Sikuelewa, ila nimekabidhiwa pale nikae nisimame kwa ajili ya kuamrisha watu.
Sasa nataka kufahamu kitu kimoja. Wewe wakati unaingizwa katika hiko chama cha kichawi ulikuwa upo mdogo sawa, lakini labda wachawi wenyewe hawaangalii masuala ya umri kwenye uongozi labda, lakini hawajakupa sasa hata miongozo kwamba wewe tayari kiongozi, lakini katiba yetu iko hivi hivi hivi, sheria zetu hivi hivi, unatakiwa ufuate hivi hivi hivi.
Yeah. Ndio.
Yaani wamekupa tu bwana, wewe utakuwa kiongozi, lakini hujui chochote unachotakiwa kukifanya.
Kuhusu ratiba ni kwamba nimegewa tu uongozi bila kujua kitu chochote cha kufanya, kwa sababu kitu ambacho kilichonifanya niwe kiongozi ni hizi jinsia zangu mbili. Kwa hiyo yani
Yaani uko tofauti, uko unique kidogo, sio binadamu wa kawaida.
yeah, wao sio binadamu wa kawaida, wanaamini kwamba mtu akiwa na vitu kama hivyo anakuwa ni mtu mwenye nguvu sana. Kwa hata wakiniongezea na miujiza au uchawi uchawi wao, nikiwa na ufahamu nitakuwa mtu wa hatarishi sana, au nitakuwa ni mtu hatari sana katika uchawi. Ndio hicho walichokuwa nakiamini kwa gwiji la wachawi.
Gwiji la wachawi, Rufiji nzima.
Alafu Rufiji nzima, sio Rufiji, dunia nzima tuseme, kwa sababu nilipewa ufalme, yani cheo kikubwa, yani tuseme cheo kikubwa kiasi kwamba hadi ujue wachawi wako mataifa mengi, kiasi kwamba hata mataifa ya mbali yanakuja. Ushaona, tunakusanyika, tunajumuika, yani kila kitu. Alafu ikifika mida wanarudi wanaporudi. Ushaona?
Sawa, tuendelee hapo sasa kabla hatujafikia kwenye mataifa na uchawi wa kimataifa zaidi. Shetamu.
Naam.
Haya, tuendelee pale baada ya kupewa hizo huo mwongozo wa kutoa amri ya.
Niwaamrishe. Sasa nikaa nimekaa na bumbuazi, niamrishe nini? Akatokea yule mzee ambaye namfahamu yule. Akaja akashika nini ile? Alishika kitu kama fimbo fulani ambayo imezungushwa matambara, alafu juu ikawa imezungushwa kama tuseme umbo la maiki inapopachikwa vile. Sinakuwa na mti afu nakuwa na maiki yake inapachikwa vile.
Ile mic ya kusimama stendi.
Watu wa mjini nyinyi mnajua mambo yenu. Ushaona eh? Sasa ilivyokuja ile ndio akaniambia kaa hapo, ongea hapo. Lakini sasa nikiangalia vizuri ile maiki, ilikuwa ni maiki anavyosema mwenyewe.
Haikuwa mic.
Na ukiongea kabisa hivi unakuta sauti yako inatoka mbali, tofauti na hii ninavyoongea mimi na wewe. Tena kubwa, tofauti na za kwenu za technology. Umeona? Sasa Wakati na
Hebu subiri kidogo hapo bwana. Ile lidude likopo ni limti limesimamishwa, yani kama vile ni kiongozi fulani hivi umekaa kwenye podium fulani unazungumza sasa.
Ya. Au kama shekhe vile anavyotoa hotuba anaekewa na maiki yake. Ya, ndio.
Kwa sasa lile likopo halina waya, halina nini,
Halina chochote, yani halina chochote, chochote kile hakina.
lilikuwa limti tu.
Lilikuwa limti
Lakini linaweza likatoa loud speaker, yani watu wote wanasikia.
kubwa sana, watu waliokuwa eneo lile wote wanalisikia. Lakini sasa kikubwa kilichokuwa kinanistusha, kila nikiangalia ile maiki bado hata maneno ya kutamka na kuwa nakosa, kwa sababu inanipagawisha. Nilivyoiangalia kwa makini ikabidi yule babu yule au yule mzee ninayemfahamu anifuate pale. Alivyonifuata akaniuliza, umeona unashangaa nini baada uongee, wewe ndo kiongozi? Nikamwambia naongeaje? Sasa ile kitendo cha kusema naongeaje, nashangaa sauti imetoka kubwa.
Kubwa.